Kama ambavyo wanasema wahenga, kazi ngumu mpe Mnyamwezi, na kama ambavyo imetokea kwenye hatua ya robo fainali ya CAF Champions League, jiwe gumu lilowashinda Wash kwa maana Mamelodi Sundowns wamepewa Young Africans ambao wameonekana wakisimika mnara wa 5G katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa niko katika tawi la Young Africans Tegeta Kibaoni. Wananchi wana jambo lao. Hili jambo mahususi kabisa linahusiana na mchezo wa kesho wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans. Huenda na katika hili ni kumtaka na kumuomba Mwenyezi Mungu awasaidie katika kibarua chao cha kesho cha kuendelea kusimika mnara wa 5G kama inatokea kama ambavyo alisimika wa 4G kwake Belouizdad. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sport TV. Twende tukawatizame na tukazungumza na wananchi baadhi katika hili ambalo linakwenda kutokea dakika chache zijazo. Tunaanza na mwenyekiti hapa. Mwenyekiti, heshima yako.
Njema za kwako?
Nzuri za hapa Tegeta Kibaoni tawini, usalama upo?
Wa kutosha sana.
Unasema Tanzania na mheshimiwa waziri kwa maana ndugu yetu kaka yetu Damas Ndumbaro anasema kwamba tunakwenda na solidarity forever, umoja, mshikamano katika hatua hizi za CAF Champions League. Wewe utawaunga mkono wana Simba leo?
Nimewaunga mkono.
Ushawaunga?
Sio kama nitawaunga, nimeshawaunga.
Ushawaunga? Sasa katika hili mnalo kwenda kutokea, tueleze kwa ufupi ni nini ambacho kinakwenda kutokea katika tawi hili na namna ambavyo mnakwenda kutoa msaada.
Asante. Kwa jina naitwa Mohamed Rashid Mbaruku, mwenyekiti wa tawi la Yanga Tegeta Kibaoni, lakini pia ni katibu wa matawi ya Yanga kanda ya Kinondoni. Utamaduni wetu sisi wana Yanga nadhani unafahamika. Tafasiri halisi ya wananchi maana yake ni kwamba tunajishughulisha na masuala ya mpira, lakini pia tunajishughulisha na masuala ya kijamii. Na sisi kama wana Yanga Tegeta Kibaoni, matukio kama haya tumeshafanya mara nyingi kwa utamaduni wa kushiriki mambo ya kijamii. Na hatimaye leo tena kutokana na maandalizi yetu ya mechi yetu kubwa ambayo iko kesho, tumeamua kwenda kutoa sadaka katika kituo cha watoto yatima ambacho kinaitwa New Life kilichopo maeneo ya Boko Basihaya. Tumefanya hivyo kwa maana tatu. Moja, kama unatambua kwamba tupo katika mwezi mfungo, wenzetu wa Kristo wamemaliza jana na leo wapo kwenye siku ya Ijumaa Kuu na kesho wanafanya ibada yao ya sikukuu ya Pasaka. Sisi Waislamu bado tunaendelea kufunga. Kwa hiyo tumetoa fursa hii kwa wanachama kiimani, wale ambao bado hawajafanya ibada ya kufunga basi pia wamefanya ibada ya kutoa. Mwenyezi Mungu huwa analipa sawa yule aliyofunga na yule mtu ambaye anatoa. Lakini pia yule ambaye amefunga akaongeza kutoa, maana yake ni kwamba anabarikiwa zaidi. Kwa hiyo wana Yanga wa tawi la Tegeta Kibaoni kwa imani zao wamefunga na hatimaye leo wametoa. Tunakwenda kuhitimisha kwenda kuwapa sadaka wale watoto kwa maana mbili. Moja, tunaenda kukabidhi funga yetu, lakini la pili tunakwenda kuwabariki na wale ni watoto na kesho wanasherehekea sikukuu yao, wana mahitaji mbalimbali ambayo wanahitaji. Nilienda kuteta na mlezi wao pale, alinieleza kwamba mahitaji yao makubwa ni vifaa vya shule. Kwa miezi hii ya funga walishapata mahitaji mengi sana ya kutosha kwa maana ya vyakula. Lakini kwa sababu shule zimefungwa na baada ya wiki moja shule zinafunguliwa, waliniambia kwamba wana uhitaji mkubwa sana vifaa vya shule. Na ndio maana pale utaona kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa tumeelekeza kwenye kununua vifaa vya shule ili tukaende tukawape watoto wetu. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikaongezea ni kwamba kituo ndo kile kina watoto wengi, sio kwamba wana Yanga wa Tegeta Kibaoni wamemaliza ile tatizo la watoto pale. Hapana, watoto wako wengi wana uhitaji mkubwa. Yako matawi mengine ya Yanga, ziko taasisi nyingine nyingi ambazo hawajui wa kupeleka msaada yao, basi waende wakasaidie watoto yatima ambao wanaishi katika mazingira magumu wa New Life pale. Kuhusu mechi yetu ya kesho, yani mpaka hivi ninavyoongea nadhani unaelewa mwenyewe, umeongea 4G. Ukizungumza 4G unajua kama wangapi wamekula 4G. Kuna watu walisema kwamba hao tunaowapiga ni wadogo sana, wakaingia kwenye anga zetu wakala 5G, si ndio? Kuna watu wakasema kwamba hao mnaowapiga sio Waarabu, akaja Mwarabu hapa akala alizokula. Msemaji wetu nadhani umesikia alichokuwa ameongea. Bahati nzuri ulikuwepo kwenye matamasha yote ya hamasa. Hamna ambacho umekosa, vyote umeviona. Kwa hiyo na sisi tunaenda kuongeza yale yale kwamba watoto watafanya dua, wanahitimisha, na kesho tunawachukua wanaenda uwanjani kushuhudia Simba na Yanga anavyofanya jambo lake.
Tuje kwa katibu hapa. Katibu, kile ambacho kinatokea mwenyekiti kakieleza kwa uzuri, wewe katika hili nini ambacho unakwenda kuongezea?
Kwa majina naitwa Adam aka Dito, mimi ni katibu wa tawi la Yanga Tegeta Kibaoni. Mambo mengi yameeleza mwenyekiti wangu hapa kuhusu hii safari yetu ya kuelekea kwa watoto wetu hapa pale New Life Basihaya, Boko Basihaya, kwa ajili ya kutoa sadaka yetu kwa ajili ya mfungo huu, pia kwa ajili ya kuiombea timu yetu kwa ajili ya ushindi wa kesho.
Tuna uhakika wa ushindi mkubwa, ila tumemtanguliza kwanza Mungu, mambo mengine yanafuata. Lakini tunaamini kikosi chetu kitaenda kutoa matokeo chanya kutokana na jinsi tulivyojipanga. Pia ni waombe watu wengine waendelee na ibada hii ambayo tunaifanya sisi kila wakati kuwajali watoto wenye uhitaji maalum. Hii ni sadaka ambayo inapokelewa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, kwa sababu wale hawana wa kuwakimbilia. Kwa hiyo sisi tunapaswa kujitoa kuwakimbilia wao. Kwa hiyo mwisho niseme tu, kesho ushindi upo na ni ushindi mkubwa tu. Wananchi watembee vifua mbele, solidarity forever.
Akionacho mzee akiwa amekaa ni hata kama kijana ukisimama huwezi kukiona. Tuko naye hapa mwana Young Africans na hawa ndio ene Yanga yao. Faza, heshima yako.
Asante. Asante. Mimi jina langu naitwa Ali Hassan Mwaka. Mimi Ali Hassan Mwaka ni mlezi wa tawili.
Mlezi.
Ni mlezi wao, ni mzee wao ndio mimi. Natakia heri, safari njema, Mwenyezi Mungu akutujalia salama kwa mapenzi yake. Sisi tunafanya vizuri.
Baraka zipo za kwenda kumuua Mamelodi kesho.
Baraka zipo. Umoja, mshikamano na upendo ndio kitu tunachojivunia sisi. Mwenyezi Mungu atujalie salama. Safari yetu tumeanza vizuri na tunaendelea vizuri.
Waombe sasa wanayanga wale ambao wanakosa kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa, waombee dua kesho wahudhurie mapema katika dimba la Benjamin Mkapa pale.
Mimi naombea wana Yanga wote popote walipo, wenye uwezo wa kufika uwanjani wafike waje kushuhudia wenyewe timu yao. Kwa sababu wanapokuja kwa wingi ndio wanapokuwa wachezaji wanakuwa na moyo mkubwa kusema kweli mwenye Yanga yao wapo, tuwafanyie kazi. Hilo ndio chomba.
Kesho ni siku ya Muda Day. Unatamani kumuona Mudathir akiendelea kupiga simu?
Nani? Mudathir?
Mudathir Yahya.
Naendelea, nataka niendelee. Na Mwenyezi Mungu namuombea dua apate goli, tumshangilie.
Muda, dua yako imekufikia popote uliko Zanzibar Finest. Watu na wanayanga wa Tegeta wameendelea kukusimamia katika kile ambacho unakifanya. Hii ni Choice Sport TV. Twende tukaangazia kile ambacho kinakwenda kutolewa, lakini kauli mbiu ni moja, Solidarity Forever. Sisi ni Watanzania, hakika wote tutakwenda hatua ya nusu finali.